Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Mimi naitwa Festo Kilipamwambu, katibu wa chama cha mpira wilaya Mufindi, ambayo leo tarehe 22 tumehitimisha ligi kwa maana kwa hatua ya makundi kwa timu zote 12 ambazo zilishiriki ligi ya wilaya kwa ngazi ya wilaya Mufindi. Tulikuwa na timu 12 na tulizigawa katika makundi mawili, kwa maana kila kundi lilikuwa na timu 6, kwa maana kundi A na kundi B. Kwa maana hiyo leo tarehe 22 tumehitimisha mechi zote 30 za raundi ya kwanza, au kwa maana ya tulikubaliana kucheza raundi moja katika uwanja wa Wambi, lakini pia kuna mechi mbili zilichezwa nje ya uwanja wa Mafinga, kwa maana uwanja wa Kikombo kule kijiji cha Ikombo, lakini pia kuna mechi ilichezwa katika uwanja wa Itona kwa maana ya timu ya Ifupila kutoka kule wilayani Mufindi.
Changamoto ambayo umekutana nayo katika hii raundi ya kwanza ni ipi?
Changamoto tulizokutana nazo si nyingi, ni za kawaida. Unajua timu zina ujanja fulani ambao msipokuwa makini viongozi wa chama cha mpira na kamati inayosimamia mashindano mnaweza mkayumbishwa, na hasa baada ya timu ya California kutoa taarifa kwa maandishi kwamba watashindwa kufika kwenye mchezo wao tarehe 20 na badala yake upangiwe tarehe nyingine kwa sababu ambazo walizitoa. Baada ya kupokea barua, sisi kimsingi tulikaa kamati ya utendaji na kamati ya ligi na mashindano, tukajadili barua yake, tukaona ni barua ni sababu za msingi, tukaupangia tarehe ya mchezo ambao mchezo leo tarehe 22 mwezi huu.
Sababu ni zipi kama zinaweza kuwekwa wazi?
Sababu ni kwamba timu ile ikiwa kwenye mashindano ilikuwa ikiendelea kufanya mazoezi kwenye viwanja tofauti tofauti. Walipokuwa wakirudi walipata ajali ya bajaji, baadhi ya wachezaji wakaumia, na hasa mfadhili alikuwa anawasaidia kuwasaidia timu yao kuhakikisha inafika kwenye vituo akawa yupo hospitali, kwa maana akashindwa kabisa kuiwezesha timu kufika kwenye kituo. Na kwa kuwa tulikuwa tunacheza ligi ya ndani ya wilaya ya Mufindi, tuliona hakuna sababu ya kuwapa adhabu kwa kuwa wametoa sababu za msingi, ndio maana tukawapangia mchezo uchezwe. Na sisi kama chama cha mpira tunatamani sana mpira uchezwe uwanjani, si kwa maneno.
Na tumeona baadhi ya timu kuanzia mchezo uliopita wa jana zimecheza zikiwa pungufu. Nini ambacho kilikuwa kinasababisha?
Kinachosababisha hizi timu zetu za Kiafrika, hasa hizi timu za ligi za wilaya, ni kwamba wachezaji hawa wanakuwa wana malengo fulani. Wanapofika mahala wanakuta yale malengo hayajatimia, baadhi ya wachezaji wanaona kama haina haja kwenda uwanjani kucheza mpira. Mfano timu ya leo, pamoja na kwamba pata matatizo, lakini wamecheza wachezaji 9 baada ya 11 na matokeo ndio haya ambayo yametokea. Lakini pia kama unavyosema, kuna timu ilicheza na wachezaji 10 badala ya 11 kutokana na upungufu wa wachezaji, kutokuthamini sana ligi yetu. Lakini kubwa ambayo naweza kusema ni kwamba ligi ya mwaka huu imekuwa na changamoto kubwa, imekuwa na hamasa kubwa kama mlivyoona washabiki kwa wakifika viwanjani na timu zilikuwa zimejipanga vizuri kabisa. Na hakika ni kwamba timu ambazo zimefanya vizuri zitaendelea kwa hatua itakayofuata.
Nafasi ya nusu fainali na mpaka fainali.
Nafasi ya nusu fainali mpaka fainali tunategemea kuwa na kikao kesho tarehe 23 mida ya saa 10 kupitia taarifa za michezo yote ambayo imechezwa katika uwanja wa Wambi, kwa maana mechi zote 10 na mechi zote 30, na baada ya hapo tutaangalia timu zinazostahili kuingia nusu fainali, tutazipangia ratiba na tutatoa taarifa kwamba lini ratiba itaanza kwa hatua nusu fainali. Lakini kubwa zaidi tumeshakubaliana, yawezekana kabisa tukawa na mchezo wa fainali tarehe 2 ya mwezi wa 10, na hii tumefanya hivyo kutokana na maandalizi ambayo tunategemea kuyafanya ili kuboresha fainali zetu. Tunategemea kuwa na mchezo wa kirafiki kati ya waheshimiwa madiwani wa wilaya wa halmashauri ya wilaya ya Mufindi na mji wa Mafinga, lakini pia na watumishi wote wa wilaya ya Mufindi. Mchezo huo utakuwa mchezo ambao wa utangulizi utakaochezwa katika uwanja wa Wambi siku ya tarehe 2, siku ya fainali. Kwa kuwa tunategemea tutakuwa na wageni wengi, tunataka kutoa burudani kwa wanapenzi na washabiki wa mpira wa miguu hasa wilaya yetu ya Mufindi.